Nimeamua kumfuata Bwana Yesu, sitarudi nyuma, nimeamua naenda mbele, sioni chenye kitanirudisha nyuma, naenda mbele kama maji ya mtoni. Sitakumbuka shida na matatizo, kwa sababu Yesu Kristo yuko mbeleni. Sioni chenye
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo ni Dominika ya 21 ya mwaka wa Kanisa, na masomo yetu yanatuambia kwamba tufanye uamuzi kumfuata Yesu Kristo katika maisha yetu. Katika maisha yetu ya kawaida unakuwa na msimamo, unafanya maamuzi, uoe nani ama uolewe na nani, uzae watoto wangapi, ukuwe na marafiki wa aina gani, ni wapi ambao utanunua shamba, ni wapi ambapo utafanya kazi. Kwa hivyo unafanya haya maamuzi na unakuwa na msimamo katika maamuzi yako. Lakini sio ni mara ngapi katika maisha yetu ya kiroho tunafanya maamuzi. Je, umefanya maamuzi ya kwamba hauhitaji miungu katika maisha yako, unahitaji Yesu Kristo? Unafanya maamuzi ya kwamba hakuna mwingine wa kuweza kumtumikia ila Mungu peke yake. Maisha yetu ya kimungu tukiwa na maamuzi inamaanisha kwamba tunachagua Mungu na sio shetani. Kwa ubatizo wetu tulisema ni Mungu peke yake, tukakataa shetani na ila zake zote. Basi kama tulifanya hivi, tutumie maneno ya Mtakatifu Petro alivyosema, wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiye mtakatifu wa Mungu. Petro alitoa msimamo ya kwamba hakuna pengine ambapo anaweza kuelekea ila kwa Yesu Kristo peke yake. Na sisi pia tujue ya kwamba hakuna mwingine ambaye tunaweza kumwelekea ila Yesu peke yake. Tuwe na msimamo wa imani, tuwe na msimamo wa mawazo, tuwe na msimamo katika matendo yetu, kuwa na msimamo katika ndoa yako, katika maisha yako, na kile chochote ambacho utakifanya kitakuwa na faida, kwa sababu utakuwa umekuwa na msimamo na umechagua fungu lililo jema. Somo letu la kwanza limetoka katika kitabu cha Joshua sura ya 24 aya ya kwanza hadi ya pili, 15 hadi 18, na inazungumzia kufanya uamuzi. Joshua anaambia wana wa Israeli waamue, wafanye uamuzi kwamba watatumikia miungu ama watatumikia Mungu wa kweli. Ndiposa anasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu wa kweli wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Baada ya kuwaambia wafanye maamuzi, na wao wakasema, asha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa. Kwa hivyo wana wa Israeli wanafanya uamuzi kupitia kwa huyu Joshua, na wao wakaamua kwamba hawatatumikia miungu, hawatafuata miungu, lakini watatumikia Mungu peke yake. Sisi hebu tujiulize, ni uamuzi gani ambao tumefanya katika maisha yetu? Katika maisha ya kawaida umefanya maamuzi, umeamua vitu vingi sana na ukafanikiwa. Kwa nini usifanye maamuzi na uwe na msimamo katika maisha yako ya kiroho? Kwa nini usiamue kuwa mwaminifu katika ndoa yako? Kwa nini usiamue kuwa baba mwema katika ndoa? Kwa nini usiamue kuwa mke mwema katika ndoa? Kwa nini usiamue kuwa Mkristo mwaminifu anayepokea Ekaristi? Uamue kupokea Ekaristi, uamue kutoa zaka, uamue kutoa sadaka, uamue kusali, uamue kuwa mtu wa matendo mema, uamue kuwa kiongozi mwema katika maisha. Kwa nini usiamue leo kwamba hautakuwa mtu wa mshene tena? Kwa nini usiamue leo kwamba utawasamehea wale wote waliokukosea? Kwa nini usiwe na msimamo ya kwamba hakuna siku nyingine Ambapo utafanya mambo na kinyume na sheria za Mungu. Kwa nini usifanye maamuzi? Kwa sababu kama utafanya maamuzi hautakuwa na jambo la kufanya. Chukua yale maneno ya huyu Joshua jinsi alivyosema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Yeye alifanya uamuzi wake na akausema wazi. Kwa nini wewe usiseme uamuzi wako kwamba mambo ya ushirikina umeacha, mambo ya kwenda kwa wachawi umeacha, mambo ya kusumbua watu katika kanisa umeacha, mambo ya kuibia watu umeacha, mambo mabaya kanisani umeacha, kuchelewa kanisani umeacha. Si ufanye uamuzi leo. Unataka ndoa yako ibarikiwe, basi uamue na ufanye hivyo, kwa sababu kama utafanya hivyo utakuwa upande wa Mungu na hakuna siku moja Mungu ataweza kukuaibisha. Lakini ukiwa ule upande mwingine wa giza, huyu shetani lazima atakuangusha, kwa sababu lazima akuaibishe. Lakini Mungu anatuambia katika Msaburi, anasema kwamba walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu na wao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mungu yu pamoja nasi. Tukiamua upande wake, hakuna siku moja ambayo tutaibika. Yeye atatuinua, atatuhifadhi siku zote. Na huo ndio uamuzi ambao tunapaswa kuufanya katika maisha yetu ya kila siku. Na tukikosa kufanya hivyo, inamaanisha kwamba hatuna mwelekeo. Na ndio sababu katika Injili ya leo ambayo tunasoma Mwinjili Yohane sura ya 6 aya 60 hadi 69, tunaambiwa kwamba wanafunzi wengi walimwacha Yesu kwa sababu waliona ni vigumu kusadiki alipofundisha kuhusu kula mwili wake na kunywa damu yake. Na Yesu aliwapowaidia mitume wao waamue kufuata au kumwacha, wao waliamua kwamba watamfuata kila wakati. Na ndiposa katika hiyo Injili tunasoma watu wengi miongoni mwa wanafunzi wa Yesu waliposikia walisema, neno hili ni ngumu, ni nani awezaye kulisadiki? Wao walikataa kusadiki ya kwamba Yesu Kristo anaweza kupatia mwili wake na kunywa damu yake. Kwa hivyo wao wakaona kwamba hiyo jambo haliwezekani, na ndiposa anaanza kuambia wafanye uamuzi. Hebu tujiulize, kwani kwetu ni vigumu kumpokea Yesu Kristo katika Ekaristi? Ni vigumu kupokea mkate na divai? Na kama ni ngumu, kwa nini ni ngumu? Kwa nikuulize, kwani ni vigumu kwenda kanisani? Kwa nini unaona ikiwa ngumu sana kwenda kanisani? Unasema mambo yao hayawezekani. Kwa nini unaona ni vigumu kusali asubuhi na jioni, kabla ya kula na baada ya kula? Kwa nini unaona ikiwa ngumu? Kwa nini unaona ikiwa ngumu kwenda kuabudu Ekaristi? Mara ngapi ama ni siku gani ya mwisho ulienda kwenda kuabudu? Unasema ni ngumu, huwezi kupiga magoti. Ni ngumu, huwezi kusimama mbele ya Yesu wa Ekaristi. Kwa nini unaona ikiwa ngumu kusaidia watu? Kwa nini unaona ni ngumu kutoa, kununulia mtu mwingine kitu ama kutenda matendo ya huruma? Kwa nini unaona ikiwa ngumu? Kwa nini unaona ikiwa ngumu kusoma Biblia? Unasema haiwezekani. Kusoma Biblia haiwezekani. Huwezi kuharibu muda wako ukisoma. Kwa nini unaona ikiwa ngumu kutoa zaka? Unasema hapana, siwezi kutoa fungu langu, huo ni kuharibu pesa. Kwa nini unaona ikiwa ngumu kutoa sadaka? Na hata ukitoa ni ile ya shida, kile kidogo ambacho umebakisha. Kwa nini unaona ikiwa ngumu? Kwa nini unaona kwamba haiwezekani? Mara nyingi kuna vitu vingi ambavyo tunadhania kwamba haviwezekani, lakini kufanya uamuzi tu katika maisha. Kwa nini unaona ikiwa ngumu kuwa mwaminifu katika ndoa yako? Kwa nini unasema haiwezekani? Kwa nini unaona ikiwa ngumu kulipia watoto wako shule, kuwa mwaminifu ama kusaidia mke wako ama kusaidia mume wako? Kwa nini unaona kwamba haiwezekani? Yesu aliwauliza hawa mitume wake akawaambia, je, nyinyi nanyi mwataka kuondoka? Kwa hivyo na sisi tunaweza kujiuliza, kama tunaona ikiwa ngumu, si inamaanisha tunataka kuondoka. Na sasa tujibie, ama huyu Tomaso akasema, Simoni Petro akasema hivi, Bwana, tuende kwa nani? Kama unaona ni vigumu, unataka umeamua kufanya aje? Umeona ni ngumu kwenda kanisani na ukaamua aje? Ukaona ni ngumu kusali na ukaamua aje? Ukaona ni ngumu kubadilisha ndoa yako ubarikiwa kanisani, sasa umeamua aje? Na utaenda wapi? Unaona ni ngumu kutoa zaka, kutoa sadaka, unaona aje?
Wakati ambao umefanya maamuzi, unataka kwenda kwa nani? Kwa sababu inamaanisha kama hutaki kufanya maamuzi kwenda kwa hiyo Yesu Kristo, kuna pengine ambapo unataka kwenda, utaenda kwa nani? Lakini huyu Simoni Petro alisema, wewe unaye maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiye mtakatifu wa Mungu. Hakuna mwingine tunaweza kumwendea katika maisha yetu. Amua leo kwamba utachukua yale mema. Kumbuka yale ambayo vile tulisoma katika kitabu cha Torati sura ya 30. Tuchague mema na mabaya, tuchague uhai na mauti, tuchague baraka na laana. Lakini tukichagua yale mema tutaishi. Kwa hivyo fanya maamuzi ya kwamba mafundisho yote na yule uhusiano wote unaotafuta kwa Mungu ni lazima ushikilie, kwa sababu ukifanya maamuzi katika maisha yako yote yataweza kuwa mema. Amua leo kuchunga ndoa yako, amua leo kuwa mke mwema, amua leo kuwa mume mwema, amua leo kupokea Ekaristi, amua leo kuwa mtu wa sala, amua leo kuwa utakuwa unaenda kanisani, na haya mambo yote yatakuwa mema, kwa sababu waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 5 aya 21 hadi 32 inatukumbusha kwamba tuweze kufanya ama tuweze kuishi vyema katika yale mahusiano ambayo Mungu ametujalia. Ni uhusiano wa Mungu na Yesu Kristo na kanisa. Na wakati ambao tunafanya uamuzi katika ndoa, ni uhusiano wa ule upendo tulioko nao kati yetu na Mungu. Na ndiposa anaambia wanaume wafanye, wanawake anawaambia kwamba wafanye uamuzi wa kuweza kuwa watiifu, na waume wafanye uamuzi wa kupenda. Na wakifanya hivi watakuwa wameunganika kama vile Kristo ameunganika na kanisa lake. Na sisi tuunganike na Kristo katika yale yote ambayo tunayafanya. Tunaweza kuchukua mfano ambao tumesoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso. Je, wewe unamtii mume wako? Wewe unampenda mke wako? Kwa sababu kama tutafanya haya, tutakuwa tumefanya uamuzi. Najua ndoa iko na shida. Kuna wengine ambao wanasema haya mambo hayawezekani, ni magumu kutii mume wako, ni ngumu kupenda mke wako, lakini ni uamuzi ambao tunafanya katika maisha, kwa sababu kama umekubali kuoa ama kuolewa, umekubali hata yale yote yanaandamana na haya maisha, yale magumu na yale ya furaha, yote umeamua kuyakubali. Kwa hivyo fanya uamuzi katika maisha yako, uweze kuwa mtiifu kwa mke wako, uweze kwa mume wako, uweze umpenda mke wako, ili ule uhusiano wa Kristo udhihirike katika maisha yetu. Magumu yatakuwa katika ndoa, shida zitakuwa, lakini imaanisha kwamba uamue kuondoka, uamue kuwa na mke mwingine, uamue kuwa na mume mwingine. Hiyo haitasaidia. Kile kitasaidia ni kumwona Yesu Kristo katika hiyo ndoa, kwa sababu ndiye amewaunganisha na ndiye amewaleta kwa pamoja. Ndugu zangu, leo tumuombe Mungu ili atupatie neema zake, tuweze kuchagua fungu lililo jema, uamuzi, tuchague tu mmoja wa kumtumikia Mungu, kumpenda siku zote na kuweza kuona fahari zake katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. E Mungu, wewe unganisha mioyo ya waamini katika nia moja, wawezeshe watu wako wapende unayoamuru na kutamani unayoahidi, ili katika ulimwengu huu geugeu mioyo yetu iwe imejikita kule kunako furaha za kweli. Natuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.
Rafiki yangu mpendwa, sikia sauti yangu inayokuhitaji ukabadili mwendo. Amueni leo ukamfuate, acheni mambo mengi ya dunia hii. Amueni leo ukamfuate, acheni mambo mengi ya dunia hii. Nimeamua kumfuata Bwana Yesu, sitarudi nyuma, nimeamua naenda mbele. Nimeamua kumfuata Bwana Yesu, sitarudi nyuma, nimeamua naenda mbele. Sioni tena giza,